Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Yusufu Isengwa Mwekwa wa kata ya Katesh, kitongoji cha Lamai. Mimi binafsi pamoja na wananchi unayoona hapa tunashukuru sana, tunamshukuru sana Mama Samia kutukumbuka kutuletea maji hasa kata ya Katesh. Kata ya Katesh tulikuwa na adha ya maji kwa muda mrefu sana, tukawa tumepata maji, mtandao umesambazwa hapa unavyoona kata hii, maji kote yamekaribishwa hatua kama tano hivi kila, yani mtu anapotaka kwenda kuchota maji ni dakika 5 na anarudi nyumbani. Tuna maji ya kutosha. Lakini baada ya hili janga la mafuriko kutokea, basi mfumo ukawa umeharibiwa na mafuriko. Kwa hiyo intake kule imevurugwa, mtandao umevurugwa, na sasa tumeletewa diwani pamoja na BAWASA chini ya maagizo yako mheshimiwa. Kwa hiyo wametuletea tenki hili la dharura, na nafikiri hatutachota maji kwa muda mrefu, tayari mfumo wetu wa maji utakuwa umerudi kama mwanzoni. Tunamshukuru sana Aweso, tunamshukuru sana Mama Samia, tunawashukuru hasa DC wetu na mkuu wetu wa mkoa, wako pamoja, wanafanya kazi kwa pamoja, wakiongoza ndani ya kata hii na diwani wetu. Diwani yuko makini na anawaongoza vizuri wakuu hawa kwamba wapi pana matatizo ya maji, kila sehemu ya matatizo ya maji diwani alikuwa akiwaelekeza, na hatuna tatizo tena la maji. Imetokea tu hii baada ya mafuriko. Tumehangaika kwa siku mbili tangia Jumaa tarehe 2, tarehe 3 Jumapili, leo ndio tumepata maji na hatukua.
Kwa majina naitwa Amina Yusufu. Nashukuru Mama Samia kwa kutuletea maji hapa, kwa maana tuliteseka sana kwa maji kwa muda mfupi. Kwa hiyo tunamshukuru sana.
Kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini kwa dhati kabisa nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa support kubwa ambayo anatupatia sisi viongozi, hasa katika kipindi hichi ambacho wenzetu wa Katesh kwa maana ya Hanang kupata hili janga. Lakini kubwa nitumie nafasi hii kuwapongeza sana dhati ya moyo wangu viongozi wote wa mkoa wa Manyara kwa umoja na mshikamano. Hata sisi tulivyofika tumepata ushirikiano mkubwa sana. Kuna kazi ambazo wamezianza, lakini niwapongeze watendaji wote wa Wizara ya Maji, wamejipanga vizuri, na nimeingia leo nimeona kila eneo wamejipanga vizuri. Moja, wameshirikisha viongozi husika, hasa waheshimiwa wabunge, lakini pia waheshimiwa madiwani, yale maeneo ambayo wameathirika, kuonyesha namna gani mpango wetu wa dharura. La kwanza, maeneo yale ambayo yameathirika tumeweza kuweka matenki ya maji na tuna maboza ya maji ambayo yanapita yanajaza maji katika matenki yetu ili wananchi waweze kupata huduma. Lakini eneo lingine tumeenda eneo tunachimba kisima cha maji kikubwa ili kuongeza uzalishaji na tuingize maji kwenye mfumo ili wananchi hawa wa Katesh waendelee kupata huduma ya maji safi na salama. Kwa hiyo kikubwa sisi kama Wizara ya Maji tuko hapa, tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha huduma hii muhimu inapatikana katika ile eneo. Lakini kwa dhati kabisa niendelee kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa ushirikiano ambao ametupa sisi mawaziri na timu nzima ambao wana coordinate katika mambo ya majanga ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Jenista na wengine wote. Tumeshikamana kuhakikisha kwamba changamoto tunazoikabili hasa za kihuduma basi tunazitatua kwa wakati.
Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.